Kaka vipi?
Ah, poa sana Mswahili.
Upo freshi?
Nipo freshi.
Ah, ndio manake.
Alafu hivi, alafu hivi, alafu hivi.
Ndio gani?
Wanaenda hivi ona ona. Moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu.
Bana.
Hivi baba.
Atwende tena.
Inakuwaje?
Acha utani wewe bana. Vipi?
Ah, niko poa sana.
Sasa siku nyingi sija kuona umpotelea wapi mwanangu?
Ah, niko hapa tu.
Wapi bana?
Si hapa mahali umenikuta ndio.
Na siku hizi unakula vizuri mpaka yani umetengeneza bakora inafanana na nguo.
Ati nimetengeneza bako.
Bakora ndio hili.
Oh, hii ndio bakora.
Ama tuseme mkongojo huu.
Hii si mkora bwana. Hii mu?
Mkongojo.
Hii si mkojo, hii si ni fimbo. Oho, ai wewe nyinyi Waswahili na nyinyi.
Ndio.
Unajifanyanga nyinyi Kiswahili yenyu hii bwana.
Bana, vipi mwanangu?
Eh? Poa sana.
Ah, nimefurahia kuona siku nyingi kweli.
Naona umeng'ara una ai siku hizi unapendeza sana.
Mambo yangu kaka. Pesa zikiwa hali inakuwa fresh.
Eh? Unasema pesa.
Ndio manake.
Pesa inaosha.
Sasa mimi nataka kupatia mpangilio.
Ukiwa na pesa unajua sura yako mzuri.
Ah, si waona mwanangu, alafu tabasamu inakuwa mambo shwari. Mimi nataka nikupange sasa.
Au usinipange, mimi nimetulia hapa, kuna mtu nangoja, niko na mashughuli.
Mimi nataka nikupange katika hali ya biashara
Biashara gani Mswahili?
nzuri, wewe usikonde.
Ya kuuza madafu ama inaitwanga aje ile ya kukunywa mnazi ama nanasi.
Ah, ati madafu. Na ukweli madafu. Umesema vizuri madafu.
Eh.
Lakini madafu, kuuza madafu hawezi ukang'ara hivi na kuwa na manukato mazuri, itakuwa lawama.
Eh. Eh. Ai sasa.
Lakini hii biashara ambayo niko nayo ni biashara safi.
Gani hiyo baba?
Hii itafanya hata wewe mwanangu unatokeleza mtaani huko fresh kabisa.
Ati biashara na mwana wako?
Mwanangu, lugha yani kila saa inakukoroga tu, inakupiga chenga.
Ah, unajua ndio najifunza polepole ati Eh.
Ah, sawa. Ah, nakuambia hivi. Sasa kuna msanii.
Eh.
Huyu msanii mimi ndio manager wake sasa.
Wewe ni manager msanii?
Na mimi natafuta timu nataka ku work nayo.
Ai. Eh.
Na recruit timu kubwa. Lakini sasa wewe mimi nakuaminia.
Eh.
Nataka ukuje unisaidie, wewe utakuwa unashughulikia masuala ya kuhakikisha kuwa huyu msanii akiingia masehemu, manake mimi natafuta show.
Eh. Eh.
Sasa kwenye show kwa mfano, wewe ukishaingia kule wewe unahakikisha kuwa sound iko safi, hakuna security iko tight, hakuna mtu kumfikia, mambo inakuwa safi.
Eh. Eh. Sasa we Mswahili, wewe unataka kunifanya mimi nikuwe bouncer? Hiyo kazi ya
Si bouncer. Wewe una coordinate, unahakikisha kuwa
ai wewe waje bwana. Vitu zingine usianze kuniletea bwana. Acha kujifanya ati wewe ndio unajua hii town sana.
hii si bounce, hautembei na msanii na kumwangalia sijui na una.
Ai.